Mgombea wetu wa kata ya Buswelu A anaitwa Pastori Apolinari. Jana huyu alikuwa na mkutano wa hadhara pale Buswelu Center. Ilipofika mida ya saa 7 akapata simu, mtu akampigia akamwambia, mimi ni mdau wa Chadema, nataka niwape mchango kidogo kwenye kampeni. Kwa hiyo akaenda kwenye mida ya saa 7, akafika nyumbani kwake, akaacha mizigo yake, akaenda kuonana na huyu mtu. Ndivyo amepotea, hatujawahi kumuona tena toka hiyo jana. Tumeenda kwenye familia yake na wao wako stranded, hawajui alipo, simu zake hazipatikani. Usiku viongozi wetu walienda polisi kutoa taarifa, wametoa taarifa. Asubuhi hii mwenyekiti wa mkoa wa Chadema ameenda kuonana na RPC ili tujue way forward, kama wanaweza kutusaidia kutrack hata tujue mawasiliano yake na nani alimpigia simu mara ya mwisho. Mpaka sasa amepotea tu, na tunaamini ametekwa, na uchaguzi utaendelea, na kama mawakala tutaweka, uchaguzi utaendelea na wananchi watampigia kura kwa sababu wanampenda. Kwa hiyo haizuii yeye kutopigiwa kura. Kwa hiyo tutaendelea kwa sababu hatuna taarifa kwamba amekufa, kwa maana yake bado yupo na atakuwa kwenye ballot. Jeshi la polisi kazi yake ni kulinda raia wa Tanzania na mali zao. Hivi haya matukio ya kutekana na nini yameshamiri katika taifa letu ambayo sio sawa sawa. Kwa mimi naomba jeshi la polisi kupitia RPC wa Mwanza, Kamanda Mtafungwa, wafanye jitihada za kuokoa uhai wa huyu mtu na apatikane, na ni mgombea wa Chadema. Sasa la pili, jana tumeletewa taarifa huu uchaguzi unaenda kusimamiwa na watumishi wa serikali kama wasimamizi wa uchaguzi kwenye hivi vituo. Sasa jana kuna mmoja alishindwa kuvumilia maelekezo aliyokuwa anapewa, kwa akaamua kutufikia, akasema akikana yale maelekezo aliyokuwa anapewa bila kutuambia, anasikia hata moyoni mwake atakuwa ametenda dhambi. Sasa akatuambia mambo yafuatayo. Moja, alituambia kwamba tarehe 23 waliitwa wale wasimamizi wote, walikuwa na vituo viwili, Nganza sekondari na wengine walikuwa pale Msumba. Akaenda mkurugenzi wa jiji la Mwanza kwenda kuwapa maelekezo, lakini wanasema kwamba mkurugenzi alipokuwa anazungumza, kama wewe kwa uelewa haraka haraka ni kwamba anawasisitiza waende wahakikishe kwamba wagombea wa CCM wanashinda. Sasa wakapewa pesa pale shilingi 40,000. Baada ya kupewa pesa wakaambiwa kwamba maelekezo mahususi sasa wanaenda kupata kwa wasimamizi wa uchaguzi kwenye kata. Huyu mtoa taarifa alienda kata ya Pamba. Kwa hiyo taarifa tunayotoa hapa specifically mfano wake unatoka kata ya Pamba. Idadi ya wapiga kura, waliongeza idadi ya wapiga kura kwenye kipindi kile, waliandika kwenye madaftari mpaka wakaandika watu wengine wamefariki, wengine hawapo, wengine majina feki, lakini waliongeza idadi. So wakapewa maelekezo fulani. Kwanza wakaambiwa kwamba nyie tumewasort out kama walimu ambao wana mrengo na Chama cha Mapinduzi. Kwa kwanza wakaambiwa kwamba sisi tumewapa hii kazi kuhakikisha kwamba kijani inashinda, ndio lugha iliyotumika pale, kwamba wamepewa kazi ya kwenda kusimamia uchaguzi kuhakikisha kijani kinashinda. Sasa kijani ni nini? Sisi wanasiasa tunajua kijani ni CCM. Sasa wakaambiwa kwamba kwanza watapewa kura fake, kwa sababu hakuna wakala mwenye uwezo wa kukagua mfuko anaoingia nao pale msimamizi wa uchaguzi. Yeye atakuja na mfuko uko pale umewekwa pale, kwa anaweka hapo. Kwa kutakuwa na kura ambazo tayari zimeshakuwa marked, yani zimeshapigwa huko nje, then wataingia nao pale. Sasa wanasema hivi kwamba kama mnajua CCM, tunaamini ni CCM, waliweka mawakala, waliweka wagombea wa vyama vingine ambavyo hapa Tanzania haviwezi kupata hata wagombea. Unakuta kila mtaa kuna mgombea wa Chadema, si kuna mgombea wa Chauma, si kuna mgombea si vyama vingine ambavyo hata hatujawahi kusikia, lakini vipo tu kwenye orodha ya msajili wa vyama vya siasa, wakawekwa pale. Kwa hiyo kitu cha kwanza walichopewa maelekezo kwamba kuhakikisha katika hatua yoyote hapo katikati kabla mchana kuna kavurugu kidogo waanzishe pale kwenye kituo, aidha au mawakala wengine waanzishe tu vurugu hata miongoni mwao, au waanzishe na huyu wa Chadema, au tu kavurugu tu itokee pale.
Ili mawakala wote waondolewe nje. Yaani hata ondolewa Chadema tu. Mpango ni kwamba waondoe wote, ionekane kwamba mawakala wote wameondolewa ili wakakae nje huko wasuluhishane. Huku ile begi iliyokuwa mle ndani na kura ambazo zimeshakwisha pigwa ziingizwe kwenye nini? Kwenye ballot box. Kwa hiyo hayo ni maelekezo ya kwanza wamepewa kwamba wahakikishe kwa namna yote ile kuna katafrani itatokea ili patikane mwanya ya kuingiza kura feki. Jeshi la polisi sio chama cha siasa. Chama cha siasa ni CCM na Chadema na hivyo vyama vingine. RPC na polisi wake hapa Mwanza, Kagera na Geita, wao wafanye kazi tu ya kulinda amani, sio kazi ya kuwezesha CCM kushinda au sio kazi ya kuwezesha hao wanaosimamia kura kwenye hivi vituo kufanya ujinga kwenye hivi vituo ili kuhakikisha CCM inashinda. Kwa